Wabongo bwana, sometimes mwache longolongo, muwe mmenyooka. Kama ulipata bahati ya kutazama interview ya kwake Nandy na Billnass siku ya jana walioifanya pale Clouds, ikiwa ni maandalizi kuelekea katika ndoa yao. Kama ulipata bahati ya kutazama utakuwa uliweza kusikia maswali ambayo yaliweza kujibiwa na Nandy pamoja na Billnass, lakini kama hujapata bahati hiyo, tumekuwekea katika page yetu ya Bongo Plus TV, unaweza ukatazama full interview. Lakini pia wale wote waliokuwa wanatamani kumuuliza maswali Nandy waliweza kupata bahati pia ya kuweza kuwa naye katika page yake ya Instagram live jana usiku. Alikuwa live kabisa katika page yake ya Instagram na alijibu maswali ya wabongo ambao walikuwa wanatamani kumuuliza, ikiwemo maswali ambayo mengine alimwacha hoi kwa kweli, na hili ndilo naloenda kuongelea siku ya leo. Nandy alijibu swali la shabiki mmoja ambalo alishindwa kuvumilia kwa kweli, alishindwa kuvumilia kukausha. Akaambiwa kwamba Nandy bwana, tunafahamu wanawake, kila mwanamke akiwa na ujauzito au akiwa katika kipindi hichi huaga anakuaga na mabadiliko kimwili, na of course Nandy pia moja kati ya shabiki amemwambia Nandy una pua kubwa kinoma sasa hivi baada ya ujauzito huu hapa. Sasa Nandy ameamua kumjibu huyu mtu kwamba jamani, haya ni mabadiliko ambayo mwanamke yote anaweza akawa nayo, kwa hiyo msinijie juu kiivo. Alafu nyie ambao mnaongea ongea maneno mengi ni wale watu ambao hamjawahi kuwa na watoto ama sio wazazi. Kwa hiyo mwache kutu discourage sisi ambao tupo katika hizi period ama hii situation. Msikilize Nandy kupitia hii hapa video ambayo, I mean, kupitia live yake ambayo tulipata bahati pia kuinyapia nyapia na kuichukua. Msikilize Nandy huyo hapa.
Pua, of course, kuna mtu mwenye mimba ana pua kubwa. Yaani pua ni shake contour mpaka nimeicontour. Just kidding. Of course pua lazima iwe kubwa kidogo. Tena yangu ina afadhali. Kuna watu wana pua but I'm proud kiukweli. Yaani mimi hata ningebadilika niweje, as long as mtoto wangu anacheza, namsikia yuko available, mimi I'm happy kiukweli.
Yeah.
Yes, mimi yani unajua kitu kama hicho, unajua watu wengi wanao comment hivyo, pua kubwa, umenenepa, umekuwa hivi, ni watu ambao most of them hawajawahi kuwa na watoto.
Yeah. Mhm.
Aha, kwa hiyo mmemsikia Nandy, wabongo mwache mambo mengi, mwache longolongo babu, mkausheni sometimes, kwa sababu vitu vingine hivi ni vya kisayansi zaidi. Kama unahisi pia mabadiliko gani ambayo mwanamke anaweza akawa nayo pia katika kipindi hiki cha ujauzito, ili watu wengine wakiwa katika hii situation wasishtuke kwamba he, nina matatizo au na nini. No. Dondosha comment yako hapo, ulishawahi mabadiliko gani kama wewe ni mwanamke ambaye tayari una mtoto ama ulishaipitia kipindi cha ujauzito. Dondosha comment yako kupitia Bongo Plus TV pale Instagram, Bongo Plus TV to follow, YouTube Bongo Plus TV, subscribe, like, comment, turn on notification kwa habari zote za kiburudani utakuwa unazipata hapa, matukio, lakini pia breaking news. Thank you for your time. Mimi naitwa Lil CK, your daily host. Pale Instagram natumia Lil CK. Thank you for your time.